Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye kabla ya kutamatisha kanda hii nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kuna barua imekuwa ikisambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba mji mkuu wa Kenya, Nairobi, utahamishwa katika kaunti ya Nakuru kama njia moja ya kupunguza msongamano na afisi za serikali. Kumaanisha capital city ya Nairobi itakuwa inahamishwa kuelekea katika kaunti ya Nakuru. Kabla niendelee kukueleza kwa kina, kuna barua ambayo naenda kuisoma, na kabla niisome hiyo barua ya kuhamisha mji mkuu wa Kenya kutoka eneo ama kaunti ya Nairobi kuelekea Nakuru, naomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, ninaomba ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele. Bonyeza hicho kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo ni ya kutazamwa. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Na asante, barikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kutii ombi langu. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Kuna barua ambayo inadaiwa kwamba imetoka Ikulu kwa Rais William Ruto. Inasema hivi, kwa sababu ni refu, kuna mahali nataka kusoma kuelekea mwisho ili tujue kwamba ni kipi ambacho kinazungumziwa, kwamba executive order imeweza kutolewa na rais kuhamisha mji mkuu wa Kenya kutoka kaunti ya Nairobi kuelekea katika kaunti ile ya Nakuru kama njia moja ya kupunguza msongamano na afisi za serikali katika kaunti ya Nairobi. Tusome. Kuelekea mwisho katika barua hii inasema ya kwamba, "Now therefore I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Defense Forces, by the authority vested in me by the Constitution and the statute laws of Kenya, hereby order and direct, one, that the capital city and headquarters of government of Kenya shall be relocated from Nairobi City County to Nakuru County as set out in this executive order. Two, that this order assigns functions and institutions amongst ministries and state departments as hereunder, and three, that this order supersedes Executive Order number 6 of 1907, issued on the 3rd day of June 1907. Issued under the hand and the seal of the President on this 13th day of December in this year of our Lord 2024. Unaona sahihi, William Ruto President. Sasa barua hii ambayo inadaiwa kutoka kwa ofisi ya Ikulu ya Rais William Ruto, ambayo imetiwa sahihi tarehe 13 mwezi huu mwaka huu, kwamba makao makuu, afisi zote za serikali, state departments, na mji mkuu wa Nairobi. Sasa tutakuwa tunasema mji mkuu wa Kenya ni kaunti ile ya Nakuru. Sasa barua hii imekuwa ikisambazwa katika mitandao ya kijamii mbalimbali kwamba Rais William Ruto ameamua kuhamisha mji mkuu wa Kenya kutoka kaunti ile ya Nairobi kuelekea kaunti ya Nakuru. Kumaanisha ikiwa ni hivyo, afisi za serikali zikiwemo afisi za mawaziri nyingi zitahamishwa kuelekea katika kaunti ya Nakuru na shughuli zingine za serikali. Now, I want to put this into a perspective. Swali tunajiuliza, je, barua hii ambayo imekuwa ikipita ikidaiwa kwamba ni ya Rais William Ruto iko na ukweli? One, katika barua yoyote ambayo inatoka Ikulu, afisi ya rais, wakati inatiwa sahihi, vyombo vya habari lazima viwemo ili kunakili na kuchukua yale ambayo yanatiwa sahihi. Kwa barua hii sijaona waandishi wa habari wakiwa wakati sahihi ile ambayo inadaiwa kutiwa na Rais William Ruto wakiwa. Kwa hivyo vyombo vya habari havikuwa wakati barua hii ilikuwa inaachiliwa kutoka afisi ya rais. 2, tunapotazama barua hii kuna government seal ambayo sijaiona katika barua hii. Ile seal ambayo ni ya Government of Kenya sijaiona kwa sababu nimekuwa nikiipitia, sijaona kitu. Nimeona ni sahihi tu ambayo inadaiwa kuwa ya William Ruto. Point number 3, before I conclude, nimekuwa nikipita katika mitandao mbalimbali, haswa mtandao wa X wa Rais William Ruto, sijaona hii barua ikiwa posted katika mtandao wa X wa William Ruto. Nimeenda Facebook ya Rais William Ruto, sijaona barua hii ikiwa posted pale. Nimeenda katika mtandao wa Professor Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais, X, sijaona barua hiyo. Mtandao wa Facebook sijaona barua hiyo. So I conclude kwamba barua ambayo imekuwa ikipita katika mitandao kwamba mji mkuu wa Kenya Nairobi utahamishwa katika kaunti ile ya Nakuru kama njia moja ya kupunguza msongamano na shughuli zingine za serikali, barua hii ni ghushi, yani is fake. Yani barua hii kwa sababu imekosa yale ambayo nimewaelezea, hatujaona vyombo vya habari wakati sahihi ambayo inadaiwa kuwa ya rais wakati ilikuwa inatiwa. Sijaona seal ya Government of Kenya haijaonekana, na katika mitandao ya kijamii Rais William Ruto, Professor Kindiki na maafisa wa serikali hawajaweka barua hiyo mahali popote, kumaanisha ni barua gushi, ni ya kudanganya Wakenya. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kuchanganua barua hii, kukueleza yale ambayo yanaendelea. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, nakuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Nashukuru na Mungu azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kwa wale ambao mmesubscribe na wale ambao mnaendelea kutazama kanda zote zile ambazo tunaziweka. Please, please, usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili, tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, anga tuendelee kujulisha wengi zaidi. Tukutane katika kanda ambayo itafuata next. Bye bye, ladies and gentlemen, be blessed by our supreme being who lives in heaven. Bye bye. Let's meet in the next video. Bye bye.